Msije mkafanya makosa ya kwenda kuchagua diwani mwingine wakati mnatambua na mnafahamu hawana ilani hawa, hawana bajeti hawa. Hawa wakienda mule watakuwa wazee wa ndio tu, kwa sababu hawana chochote. Na asiwadanganye mtu nyie, nimekuwa huko zaidi ya miaka 17. Ninawajua vizuri sana. Hawana chochote, hawawezi kufanya lolote likaleta mabadiliko. Wakitaka waje wajisalimishe, twende kaipiganie CCM, tupiganie Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Kidongo Chekundu mnatambua pamoja na mambo mazuri aliyoyafanya Dr. Samia, Mheshimiwa Diwani Matereka, watu wa Kidongo Chekundu wanataka shule ya sekondari. Kidongo Chekundu hawana shule ya sekondari, wanataka shule ya sekondari. Na hapa Mheshimiwa Mwenyekiti na mneki, wapiga kura peke yake waliojiandikisha ni zaidi ya 9300. Hao ni wapiga kura tu. Lakini tuna wakazi zaidi ya 10,000 ambao wanaishi katika kata hii. Kukosa shule ya sekondari kidogo inaleta changamoto. Na niwaambie, nipeni Matereka yule pale. Ilani ya Chama cha Mapinduzi, ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi tumeahidiwa kujengewa shule za sekondari katika jimbo la Tabora mjini. Matereka, twende ukachangamke baba ndani ya halmashauri uweze kupata shule ya sekondari. Unajua, ngoja niwaambie, ukichagua diwani akiwa mjanja, siku zote ujanja ni kuwahi na kupata. Unaweza ukawahi alafu usipate, au sio? Kwa hiyo ndugu yangu, wewe twende, tukifika kule tukumbuke watu wa Kidongo Chekundu wanahitaji shule ya sekondari. Sasa hapo ndio tutaona sasa. Tuanze kukimbizana kuhakikisha Kidongo Chekundu wanapata shule ya sekondari. CCM oye! Lakini watu wa Kidongo Chekundu wanasema wana changamoto kubwa za barabara katika kata hii. Mheshimiwa Diwani, ndugu yangu Matereka, tunafanya kazi na TARURA katika halmashauri zetu. Lazima uainishe barabara zote zinazotakiwa kufanyiwa matengenezo, ziwe za lami, ziwe za changarawe, kwa sababu ilani yetu imeonyesha kuna kilomita nyingi ambazo zitaletwa katika jimbo letu la Tabora mjini. Wewe naye uwe sehemu ya barabara zako ambazo wananchi wamekuwa wakizipigia kelele. Mheshimiwa Mwenyekiti,